Jina langu naitwa Sarah William, natoka hapa Arusha na shuhuda mbili. Jambo la kwanza ambalo napenda sana kumshukuru Mungu, nimekuwa na maumivu na shida ya kwenye kizazi kwa muda mrefu, karibu miaka 8.
Shida ya kizazi.
Ndiyo baba.
Ndio.
Mara ya mwisho nilienda hospitali wakasema shida bado ipo na pengine kuna fibroid na shida kwenye kitovu. Nenda kafikirie, ukiona vipi uje tukuandikie kuondoa kizazi.
Ndio.
Lakini nikasema hapana, madam kuna uponyaji kwenye madhabahu nitaendelea kwenda kanisani. Nikaendelea kuja. Jana alivyokuwa akiomba baba kuhusu mizimu, alizungumza kwamba kuna watu ambao uzazi wao umezuiliwa na mizimu. Mimi nilikuwa nimekaa pale nyuma, nikaanza tu kushangaa, napeleka mikono kwenye tumbo, napeleka mikono kwenye tumbo sana.
Ndio.
Baadaye nikaanguka na nikaletwa hapa. Lakini nilivyorudi nikawa yale maumivu sina. Nilikuwa ninajua kwa sababu nilikuwa hata tu nikikohoa nasikia maumivu huku kwenye kizazi.
Unasikia maumivu kwenye kizazi.
Ndiyo.
Ndio.
Lakini pia hata tu nikijibonyeza hivi siwezi kabisa kujibonyeza kwa sababu nasikia maumivu. Nilivyorudi nikajaribu kufanya hayo mazoezi, nikakohoa, nikaona sisikii maumivu. Nikajibonyeza, naweza kujibonyeza hivi kabisa.
Ukajibonyeza ukakuta nini?
Nikajibonyeza nikakuta sisikii kabisa maumivu.
Hausikii tena maumivu.
Hapana.
Oh.
Lakini pia tumbo lilikuwa ni kama ni kubwa, mtu akiniona anaona kama ni mtu ambaye ana expect ni kama mjamzito. Lakini nilivyorudi pale tumbo langu liko sawa. Naamini Mungu amenifungua na ataenda kutupa uzao.
Pe Yesu makofi kabisa. Nimekutesa kwa muda gani? Hiyo tumbo kizazi imekutesa muda gani?
Ni muda kutoka nimeanza kufanya vipimo ni karibu miaka 10.
Oh.
Ndio.
Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninambariki na hali hii isitokee tena katika jina la Yesu Kristo aliye. Amen. Mungu akubariki sana mama.